Bwana, mambo vipi? Kama kawaida, it's your boy again, the MVC and the most valuable comedian in East Africa. You already know that's my ID name. Guess what? Leo niko nyumbani bwana na nimetembelewa na mtu. Kiukweli nimechoka, lakini kwa jinsi alivyoniforce huyu jamaa mimi kufanya challenge yake. Ah! Halo, oh, mapenzi kweli, mapenzi nyoso. Eh, bwana mimi sitaki hata kuongea mambo mengi, nataka yeye aseme kila kitu. Yaani mimi kazi yangu ni kufanya gold digger prank. Eh, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Fresh.
Nyama ni mwingi.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey.
Godfrey.
Yeah.
Mbona kama tabasamu lako linaonyesha kabisa huko sawa? Yaani una force kutabasamu tu ili kamera ikuone unatabasamu. Unaonekana hauko sawa mzee. Uko sawa?
Kiukweli siko sawa.
Kwa nini? Hebu waambie mashabiki zangu kwamba kwa nini umeforce kuja hadi nyumbani kutaka nifanye na wewe challenge? Yaani kuna issue gani?
Okay, yani nimeforce kufanya challenge na wewe kwa sababu na mpenzi wangu alikuwa anasoma pale UDSM, amemaliza.
Alikuwa anasoma UD?
UD.
Anyway, sicheki kwa nisamee jamani, sicheki kwa mazuri ila mimi nawajua watoto wa UD. Hawajawahi kutoboa kwenye challenge zangu. Ehe.
Yeah, kwa hiyo nimeforce kukutafuta wewe tufanye challenge hii kwa sababu yule si mpenzi wangu sawa. Hapo awali nimekwambia amemaliza UD. Kwa hiyo anataka kufanya graduation. Kwa hiyo akawa ameniambia anahitaji baadhi ya pesa ili aweze kufanikisha baadhi ya mambo yake.
Ah, yani niweke sawa, mpenzi amemaliza UD, amemwambia boyfriend wake, bwana, mimi nahitaji pesa kwa ajili ya kufanya mambo yangu kwa ajili ya graduation. Ehe.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nimepata hiyo pesa ya almost kama 400,000 hivi na nusu.
400,000 na nusu.
400,000 na nusu ya
Kaka, unafanya kazi gani?
Siri yangu.
Ah, kuna deki. Ehe.
Ya, kwa hiyo nimeipata hiyo pesa, kwa hiyo nimekuja kwako moja kwa moja nipate kuja kufanya challenge ili nifahamu kama mpenzi wangu ananipenda kweli au
Ah, yani kwamba hiyo hela bado hujampa?
Bado sijampa, ninayo.
Ila unayo?
Ninayo kwenye wallet.
Kwa hiyo unataka kufanya
Nataka nifanye challenge nijue kama mpenzi wangu ananipenda kweli au
Ah, wewe unanitia dhambi kaka. Sasa mimi jamani, mtu kashaandaliwa hela jamani, alafu je, ikitokea kwa mfano ndo umemkamata mpenzi kwamba ameingia kwenye mtego wangu, unafanyaje? Hela unampa umpe? Hana jibu. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Yusra.
Nani? Yusra.
Yeah.
Yusra. Wanakuwaga na tupini fulani hivi kwenye pua. Ah, nimepatia.
Yeah.
Yusra hajawahi anakaa wapi?
Anakaa Tabata.
Tabata. Oya wewe, huyu achomoi. Achomoi Tabata Yusra. UDSM. Naomba namba zake kaka. Naomba namba za Yusra. Ah, nikajua umezishika kichwani, kumbe hujazishika. Ende. Alo. Yusra.
Uje?
Yusra. Yes, hello. Hello. Yes, mambo.
Poa, nani?
Okay. Mzima kwanza wewe Yusra?
Mm?
Mzima wewe Yusra?
Mzima?
Ah, uko sawa?
Ya, nani mwenzangu?
Okay. Ah, mimi najua wewe unifahamu lakini mimi nakufahamu. Wewe si Yusra?
Mhm, ni mimi ndio.
Okay. By the way mimi nakufahamu siku nyingi sana na nimekuwa nikikufuatilia kuanzia unasoma mpaka umemaliza. Nimekuwa nikufuatilia pia baada ya masomo unavyoishi maisha yako kawaida.
Sawa, naenda kwenye point.
Okay. Point yangu ni kwamba nimevutiwa na jinsi ulivyo.
Nimevutiwa na jinsi ulivyo, nimekupenda. Yaani kiufupi mimi nimekupenda, sio uwe tu labda mpenzi au mchumba kama walivyo vijana wengine. Mimi nimekupenda kama mwanamke ambaye naweza pengine nikakuoa ukawa mwanamke wangu.
Yaani Unapendaje mtu ambaye humfahamu? Yaani umenipigia simu then unaanza kuniambia unanipenda, like vipi yani? Sijakuelewa.
Okay, sorry mara moja, usikate simu. Sorry mara moja. Hizo document ziweke vizuri hapo mezani, alafu wale walioko nje, Mr. Robert na yule mwenzake waambie waende kwa mhasibu, mhasibu awape 600,000. Nimeshafanyia confirmation, kwa hiyo hizo document ziweke pembeni, alafu waambie wale waende kwa mhasibu sasa hivi. Sasa hivi ninaongea na simu ya muhimu, kwa hiyo nitakurudia nikimaliza kuongea na simu hii. Nenda kamwambie Mr. Robert na wenzake aende kwa mhasibu achukue hiyo 600,000, sawa? Afunga mlango kabisa. Okay, you.
Yes, sir.
Sorry, nilikuwa naongea kidogo na watu ofisini hapa.
Okay.
So by the way sikujitambulisha, mimi naitwa Dr. Abbas, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dar City.
Oh.
So kiukweli mimi na feel sana ninakupenda tokea unasoma, nimekujua wewe ni mwanamke ambaye ulikuwa pia umeweka effort kwenye masomo yako, ulikuwa unafanya kila linachostahili, yaani unafaa kuitwa wife material. Alafu nikijiangalia mimi ni mtu ambaye tayari nina pesa na uwezo wa kukufanyia chochote, kwa sababu sasa hivi najua umemaliza, hata uhakika wa ajira una au una ajira wewe mpaka sasa hivi?
No, hapana.
Yeah, so
Utajitambulisha sasa vizuri kuanzia mwanzo.
Yeah, nilikosea tu kujitambulisha mwanzo, lakini kuhusiana na issue ya hata ajira, na pia najua sasa hivi mnakaribia kufanya mahafali, kwa hiyo una mambo mengi ya kuandaliwa, so nafikiri ushakuwa mtu mzima, una haja ya kusumbua tena wazazi. Naweza nikachukua jukumu hilo ukanipa tu hesabu ya kila kitu unachokitaka kwa ajili ya mahafali yako, nikajua jinsi ya kufanya.
Oh, kweli?
Yani ni mbona jambo la kawaida hilo, jambo la kawaida sana kwangu.
Vizuri.
Yeah, so pengine labda please kama unaweza labda ukaniandalia hiyo budget alafu nikakuelekeza labda pengine hata hoteli ambayo nipo ukaja nikakupa hiyo hela pengine.
Ah, okay. Yeah, naweza.
Unaweza eh?
Mhm, ndio.
Yeah, so nafikiri nikikata simu hii unaweza ukaandaa tu hiyo bajeti moja kwa moja alafu ukanitumia. Usiogope, yani usibane bane sana, weka bajeti ambayo unahisi itakutosha wewe kufanya mambo yako, alafu utanitumia mimi, nitakuandalia cheki kwa ajili ya hiyo, alafu nitakutumia location ya hoteli. By the way, saizi niko busy kazini kama ulivyosikia, baadaye unaweza tukakutana hotelini alafu tukajua jinsi ya kufanya.
Sio rahisi lakini kukutana na mtu ambaye hujamzoea, ila nitajitahidi.
Najua Najua sio rahisi lakini jitahidi.
Sawa, nitajitahidi.
Okay, baadaye, take care.
Okay.
Mimi kaka nilivyosikia tu jina nilijua hawezi kutoboa. Sasa sikiliza, tufanye kitu kimoja. Sawa? Mpigie sasa wewe. Sijui ukimpigia sasa hivi atasanuka hivi, ukimpigia sasa hivi atasanuka au? Eh? Sijui tusubiri kama dakika ngapi? Ama tunasubiri kama dakika 10. Lakini tutakata hapo, tutaacha kushoot, lakini tutasubiri kama dakika 10 alafu atampigia. Ampigie nimsikie. Nataka umpigie alafu mwambie kwamba hela yako nimeshaipata, nataka nikutumie, alafu muulize hivi kweli unanipenda? Inawezekana? Come on, yani kwa sababu ili tumalize tu tujue kwamba mambo yanavyoenda, yani umpigie umwambie nishaipata hela yako nitakutumia jioni.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana?
Yes.
Yes. Sasa tunakata kidogo video, tunasubiri dakika 10 zipite, alafu tunafanyaje? Tunakuja kumpigia Yusra. Amwambie sasa vipi hela yako nishaipata, hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana tumeshakaa dakika 10 na almost dakika 15, 16 eh? 15, 16 eh? 16 tukiwa tunasubiria kidogo muda uende. Sasa hapa tunafanya kitu kimoja, anampigia tena Yusra alafu amwambie baby, nimeshaipata ile lako nitakutumia jioni, lakini anataka amwambie baby, hivi kweli unanipenda? Tusikie Yusra atasemaje. Unajua wanawake hawana aibu. Kwa hiyo naomba umpigie tena baby mama alafu mwambie hela umeshaipata, unataka umtumie.
Sawa.
Hello. Hello.
Watoto wa UDSM, watoto wa Tabata, wakina Yusra.
Hello Yusra baby.
Yeah, niambie mpenzi wangu.
Safi, mambo?
Poa, mzima.
Fresh, mzima?
Ah, mimi nipo good. Si wewe?
Poa, umeshindaje?
Salama kabisa.
Yeah. Sasa baby,
Mhm, niambie.
Ile pesa nilokuahidi nimeshafanikiwa kuipata.
Okay.
Yeah. Nikuulize swali moja.
Hey, niambie.
Samahani lakini usijisikie vibaya.
Ah, kuwa huru kwangu.
Yusra.
Usiogope.
Yusra,
Mhm.
wanipenda kweli?
Yeah, nakupenda tena sana. Sijui hata kama nitapata mwanaume mwingine kama wewe. Nakupenda sana.
Are you serious?
Sure, nakupenda.
Okay, sawa.
Ah,
Sawa, nitakutumia jioni hiyo pesa.
Okay, mpenzi wangu, nakupenda.
Nakupenda pia. Nakupenda pia.
Hey, ah! Kweli mapenzi, mapenzi. Ah! Halo. Hey, ah! Sasa sijui tutafanyaje, ila mimi part 3 ya hii video tutaenda hotelini. Mimi niko tayari kufanya investment niende hadi hotelini ili tumalize kabisa mchezo. Yusra aje pale hotelini, alafu na jamaa tutaangalia jinsi sehemu pa kumweka ili kusudi tuone itakuwaje. Usiache kufuatilia video zangu.